Hiyo ni mbaya sana.
Na tuangazie masuala ya elimu. Wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Nairobi wanataka Tume ya Utumishi wa Umma PSC kufuta mara moja waraka uliotoa mwelekeo mpya kuhusu umri wa kustaafu kwa baadhi ya watumishi wa umma. Katika chuo hicho Jumatatu, viongozi wa muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu UASU wakiongozwa na Katibu Mkuu George Osanjo walisema kuwa utekelezaji wa waraka huo utawalazimu karibu asilimia 40 ya wahadhiri wa chuo hicho kustaafu. Muungano huo unaonya kwamba hatua hiyo itaongeza uhaba wa wahadhiri uliopo kwa sasa na kulitumbukiza chuo hicho kikuu cha Nairobi katika mgogoro mkubwa wa rasilimali watu, jambo litakaloathiri pia ufundishaji, utafiti na ubora wa elimu ya juu nchini.
We are looking at a reduction of another 40% immediately within a very short time. If you do the mathematics, I know the members of press are good at math, that means we are reducing by another nearly 480, 480 lectures, so nearly 500.
There are a number of students who are under supervision who will be left on their own. These students cut across from master's degrees and PhD. So public service should be able to understand how university systems work. In fact, all these people here are PhD holders. They can tell you how long they have taken to get their PhDs. And therefore, it is not like in the civil service where people are promoted every 3 years. Here it's research output, it is supervision, it is teaching, it is attracting funds.
Why are they doing this? What problem were they intending to solve by introducing this decision? Decisions like these ones that are very haphazard are going to affect the country. And it has been said clearly here. Our university, the age set, the older people are more than the young people, and they froze employment, as it has been said. So why did they start this to make this decision?